Usomaji ule wa zimamoto, mtihani mwezi wa 9, wa 8, sasa ndio tujiandae tufanye hivi. Ng'ombe hawezi kunenepa wakati umempeleka mnadani. Anatakiwa achungwe mapema, anenepe mapema kabla hajaenda mnadani. Sisi wazazi na hasa wakina mama ninyi mnakuwa mko mbele, hata mkiitwa kwenye vikao mko sawa, mko mbele, na sio eti kwamba ni kwa sababu wanaume wanakuwa wametoka kwenda kazini. Sio kweli. Wanaume wana tabia ya kukimbia vikao, na wanaume ndio viongozi ndani ya nyumba. Sasa wakishamwachia mwanamke, si unataka mwanamke afanyeje sasa? Na ndio maana sisi hata BAKWATA pale kesi nyingi tunazozipata ni za wanaume huletwa pale, ndio wanaonekana wanashtakiwa. Lakini hili jukumu ilitakiwa mama na baba, kama kuna fursa, wafike wote. Wakitoka wote hapa waende wakachange mawazo yao kwa ajili ya watoto wao au mtoto wao, wote pamoja. Lakini hapa nakuja kusikia mwanamke tu akienda nyumbani tena, bwana, hizo ni habari zenu tu, nitafute mimi nafikiri watoto wanasoma bwana. Si unajua kuna bure siku hizi, anashukuru bure bure ambayo sio na manufaa. Sasa tunasema tunapata bure kusoma bure, halafu mwisho kufeli. Kufeli na kwenyewe kunakuwa bure. Maana kufeli hakuna kitu utapewa pesa. Kufeli na kwenyewe ni bure. Na huko kusoma unakotaka kuwe kwa bure. Ni ubora sasa kusoma nako sisi tuangalie itakuwaje. Tumepewa mfano wa shule ya Gungu. Shule ya Gungu ilikuwa chini sana mpaka ilipata kinyago, lakini imekuwa ni shule bora na ndio iliyotolewa mfano bora wakati wa mkutano wetu tuliofanya juzi, kuanzia kufaulu na kuja mazingira ya shule. Sisi shule yetu ni ya muda mrefu, miaka mingi, ina historia nzuri. Sasa tulikuwa tunakuiteni hapa leo kwa lengo hilo, tufanye nini ili watoto wafaulu? Sisi tukishirikiana na walimu wetu, tukishirikiana na kamati yetu, na ninyi wenyewe tukishirikiana pamoja na jamii ambayo huwa wanawaweka wanafunzi kwa kutoroka. Wanafunzi wanaweza katoroka, wamefukuzwa shule hapa kwa ajili ya utoro, wanakwenda wanawaacha ndani waingie. Wakiingia ndani, mtu anafunga na kamlango pe ala, wala hapo walikuwa hawapo kabisa, wala hawajapita hapa, anakausha macho kabisa, kumbe ndani kuna wanafunzi 15. Yeye anaona kama anawasaidia, kumbe anasaidia kuwafanya wawe ni watu ambao hawawezi kuja kuisaidia jamii wala kujisaidia wenyewe. Yeye anaona anafanya eti walikuja hapa kabisa, walimu wamekasirika kweli kweli, nikaona nifunge mlango alafu wao wakae humu ndani, anawaua. Yeye anaona kwamba anawasaidia. Unaona muono sana ni vice versa. Wewe utaona kama unawasaidia, lakini sisi tunaona kwamba unawaua. Sasa jambo lililotuleta hapa kubwa, tufanye nini ili watoto wetu na wenyewe wafaulu? Asante. Yaani useme bila kuona haya. Hata kama ukigundua kwamba walimu wana matatizo, sema. Sheikh Hamisi, karibu.
Habari ya saizi. Mimi niseme nashukuru kwanza, kuna muda mrefu umezidi saa nzima, lakini pia maelezo yaliyoelezwa kwa ujumla nafikiri haikuwa haki yetu kuyasikia, kwa sababu yameonyesha madhaifu makubwa ya mfumo mzima mliokuwa nao, kwa maana ya kamati na usimamizi wa shule yenye dhamana rasmi. Nitaomba radhi, nitaongea kidogo, nikiwa na maana shule imekamilika, ina mtaji wa kutosha, kwa maana walimu, wanafunzi wapo na huduma inatolewa na kamati simamizi. Sasa kutuonesha tu kwamba hakuna kinachofanyika, mnatutoa matumaini na madhaifu kwamba ilikuwa inatakiwa leo kila mtu atoke na mtoto wake atafute wa kumpeleka, kwa sababu hakuna kinachofanyika. Mimi nilitegemea tu kwamba kutokana na hayo tayari aliowakuta nyinyi mnayajua fika tofauti na sisi, kwamba mnaweza kuja hapa mkatuambia kuna plani hii ya kufanya vizuri.
Kufeli kupo na kupasi kupo. Vitu hivi vinategemea plani. Plani ikiwa mbovu, mafanikio hakuna, na plani ikiwa nzuri, mafanikio yatakuwepo. Kwa hiyo plani yenu ni mbovu, tukubaliane hivyo, ambao baadaye mnataka kutuhusisha sisi tuliobaki majumbani, nyinyi mliokuwepo hapa, kwamba sisi tubebe lawama au tutoe ushirikiano tofauti na huu, kwa sababu mzazi anamleta mwanafunzi shule, mwanafunzi anafika anarudi nyumbani kila siku, na walimu kila siku mnafundisha, lakini kila mwaka badala pa kupanda nyewe mnashuka, na kila mwaka mnatuomba ushirikiano, watu wanakuja. Sasa ushirikiano tulete na nafsi zetu, au na sisi tuingie na chai darasani, ingawa inawezekana. Nafikiri mnamuona. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuambiane kweli kwamba wewe na walimu muwe na mkakati rasmi kwamba kwa haya yaliyoisha tokea, plani ya kutusaidia tuvuke haya ni hii. Kwa sisi tuiangalie plani kwamba ipo sawa sawa au haipo sawa sawa. Kwa mengi umetupotezea muda na pia hayana faida tena. Kwa hiyo tumeharibikiwa wote kwa pamoja, ingawa nyinyi mna aibu kubwa sababu ndio mnahusika na hilo. Ila si watoto wetu ndio wamefeli. Sasa mimi nafikiri labda mtupe plani ambayo umekusudia, tuangalie plani ndio tuongelee kwa pamoja kwamba kwa plani hii tutafanikiwa, kwa plani hii hatuwezi kufanikiwa, ili muda usije kuwa mrefu zaidi. Naomba radhi kwa wasemaji.
Asante sana mwenyekiti. Nadhani haya tunayoyasema sisi sio eti kwamba ni mapya, ni ya leo, hapana, ni ya kila mwaka tunazungumza. Ni kwamba kuna chanzo cha haya matatizo tulionayo tunayosema kwenu, na sisi ni kweli ni watu ambao tunaweza tukaulizwa, lakini kuna chanzo. Huwezi kuziuliza tu mbegu mbegu, kwa nini imekauka na kila kitu. Lazima mizizi iwe inatambua kwamba hii chakula kinachotoka huku ni kizuri, kinafanya mbegu zisioziozi au zisikauki. Sasa kuna mzizi wenyewe, mzizi wenyewe ni wazazi. Sasa lazima mzazi naye abadilike, ili na sisi huku tunapofanya mabadiliko yaende vizuri. Ndio maana tunakuiteni ninyi, kulikuwa kuna haja ya kukuiteni. Tungekuwa tukifanya mambo yetu tunafanya tunakuja kwa tunaambia kwamba tumefanya jambo hili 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 hili, lakini kumbe kuna chanzo huku. Chanzo ndio ninyi. Ninyi mlivyowalea watoto, kila mmoja anajua mtoto wake nimemlea vipi mimi mtoto. Anajua kabisa mtoto nampa kazi za kiasi gani, anajua kabisa. Kila mmoja anajua kabisa. Sasa kuwaiteni ninyi sio kwamba tumeshindwa sisi kufanya chochote, tunaweza tukafanya chochote na tunaendelea kufanya yale ambayo tunayoweza kwa sababu ya kuwahurumia watoto. Tumekabidhiwa, ni amana, lakini ile amana tumekabidhiwa sisi tunaishi nao muda gani na ninyi mnaishi nao muda gani? Kwa kila siku ninyi mtajikuta mnaishi nao kwa muda mrefu na wanapata mafundisho kutoka kwenu. Ndio maana tumewashirikisheni. Tungeweza kuambia tumepanga hivi, tumepanga hivi, tumepanga hivi, tumepanga, tunaweza, lakini tunawashirikisheni kwa sababu hichi kitu hiki ni kitu cha ushirika, sio kitu cha mtu binafsi tu, kwamba ukishamkabidhi mwalimu basi umemkabidhi mwalimu mtoto na kila kitu na kulala na huko na kuvaa atavaa huko na ndio maana kuwashirikisheni. Sisi sio eti kwamba tumeshindwa kufanya plani na watoto mpaka kufika hapo ni kwamba kuna plani maalum inayopangwa na walimu hapa pia na kamati inathibitisha. Ndio maana tunawafikisha watoto hapo. Lakini pamoja na kuwafikisha watoto hapo, tunaweza tukathubutu kusema mtoto anafika mpaka darasa la 7 hajui kusoma hapa wapo. Ina maana wewe mzazi.